Nataka niilaumu Benki ya Dunia kwa urasimu uliopitiliza. Benki ya Dunia haijali maskini. Benki ya Dunia haina haraka kuondoa shida za watu maskini. Benki kubwa ina fedha nyingi, inataka kutawala nchi maskini, haitaki kuendeleza watu maskini. Hiyo ndiyo Benki ya Dunia. Kweli si kweli? Sasa mbona mpigi makofi? Benki ya Dunia mambo yao yameharibika. Benki ya Dunia wana mapesa mengi sana. Wakitaka kupunguza au kuondoa umaskini duniani, hasa kwa nchi maskini, wanaweza kuondoa umaskini kwa haraka. Hawafanyi hivyo. Hii miradi ya maji, kuna mradi ulikuwa unaitwa vijiji 10, waziri, au sio? Vijiji 10 kila wilaya. Miradi hii ilianza 2008, 2004 mpaka leo. Mpaka leo. Ukisoma makaratasi yao, maelezo mazuri yanasema hivi, nisikilizeni. Maelezo ya sera za Benki ya Dunia yanasema miradi itatokana na matatizo na miradi iliyoibuliwa na wananchi. Uchambuzi utafanywa na wananchi na serikali yao. Lakini ndugu zangu, tunaibua miradi, tunawapelekea, urasimu wao umepitiliza, hupati fedha mpaka kiama kifike. Hiyo ndio Benki ya Dunia. Tushikamane nchi maskini ili tubadilishe masharti ya mikopo, masharti ya misaada kwa nchi maskini. Mradi mmoja unachukua tangu 2004 mpaka 2014. Mradi mmoja wa maji Handeni Mkata. Lakini watakwambia Benki ya Dunia iko kwa ajili ya kuondoa umaskini, kwa ajili ya kuondoa matatizo ya watu maskini.